Yes, habari za muda huu bwana mwanafamilia wa Bongo Side bwana, I hope ama natumaini unaendelea salama na nafikiri bwana kila kitu kwa upande wako kipo sawa. Sasa bwana, karibu ujiunge nasi ama ujiunge nami bwana upate update ambazo zinaendelea katika swala la michezo bwana. Tunatambua kwamba kwa kesho bwana ama siku ya Jumamosi tarehe 25 kuna mchezo utakaochezwa huko Zanzibar kati ya Yanga pamoja na Azam. Na mchezo bwana sio wa NBC Premier League wala sio mechi ya kirafiki, bali ni mchezo tu ambao unahusisha mashindano ya Muungano ambayo bwana yanaendelea huko Zanzibar. Sasa bwana, hii mechi bwana ni ya nusu fainali. Sasa hivi bwana Yanga wako nusu fainali ambao wamekutana na Azam. So tambo zimekuwa nyingi sana baina ya mashabiki na makocha. Unajua kuna ile mahojiano kabla ya mechi, pre-match meeting. Sasa bwana kocha wa Azam bwana Florent Ibenge bwana ameongea hapo kwamba kuwa anawasubiri kwa hamu. So anawasubiri kwa hamu Yanga kwa sababu gani? Sasa bwana, kama haujajiunga na mimi bwana ama hujajiunga nasi katika familia hii, basi nakuomba bonyeza alama ya neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto bwana kutoka Bongo. Na hii bwana ni kwa ajili yako tu. Sasa sisi tupo karibu na wewe, basi wewe usikae karibu na sisi. Sasa bwana, tunatambua kwamba kwa sasa hivi bwana changamoto ama maneno yamekuwa mengi sana juu ya swala la mpira bwana au swala la mechi. Sasa hivi bwana tunajua kwamba kwa Yanga yupo nusu fainali pamoja na Azam yupo nusu fainali. Kwa hiyo hawa wawili hiyo siku ya kesho bwana wanaenda kukutana. So tunakumbuka mechi ya mwisho bwana walitoa sare ya ligi kuu. So kitu chochote kinaweza kutokea kesho, kwa sababu kila mmoja anahitaji apate ufalme, na huo ufalme haupatikani kwa njia yoyote bali ni kushinda tu. So tunategemea kwamba kwa Yanga huenda atashinda, kwa sababu mara nyingi Yanga huwa na mfumo mzuri sana pale anapokutana na Azam. Vile vile Azam wenyewe bwana wamesema hao sio wanyonge kiasi kwamba kila wakati ama kila muda wanapokutana na Yanga basi wafungwe tu. Kwa hiyo bwana mambo yapo mengi sana na baadhi ya mashabiki wamezungumza. Unajua bwana mashabiki wengi wa kule Zanzibar ni wa Yanga. Vile vile Azam pia hawajabaki nyuma kwa sababu Azam bwana ni timu kubwa vile vile hapa Bongo. So mashabiki pia wametambiana na kuongea maneno mengi sana, lakini katika makutano ama katika mkutano wa makocha kabla ya mechi, Ibenge bwana amezungumza kwamba kuwa hakuna kitu ambacho kinashindikana katika dunia, na huu mchezo wa mpira bwana ni mchezo wa nafasi na mchezo wa wazi. Siku zote hata kama watu wataongea kiasi gani, lakini unapokutana uwanjani ndipo ambapo kila mmoja anakuja kumuona nani ni bingwa na nani ni kibonde. Sasa bwana tunasubiria siku ya kesho tuone kati ya Yanga na Azam ni nani atakuwa bingwa na nani atakuwa kibonde, na tunatambua bwana Yanga bwana yuko juu zaidi ya Azam. Vile vile tusisahau kwamba kwa Yanga anaongoza ligi, na vile vile tusisahau pia kama Azam yuko nafasi ya tatu, lakini tunategemea matokeo ya makubwa kwa sababu kesho, mechi ya kesho bwana ni mechi ya maamuzi, sio mechi ya kusema kwamba kuwa tunazunguka ama tunatafuta mtu baada ya muda fulani tutapata bingwa, bali ni mechi ambayo itapigwa ngoo kisoda. So tunategemea mambo mengi sana na tunatarajia mchezo utakuwa poa na hautakuwa na shida yoyote, lakini vile vile tunajua bwana Yanga na wachezaji wao ambao ni hatari sana, mchezaji kama Pacome Zouzoua bwana, vile vile na Maxi pia Nzengeli, bila kumsahau Yoyo Kwasi. Vile vile bwana Yanga sasa hivi wana mtu Prince Dube, wana mtu vile vile anaitwa Buba, bila kumsahau golikipa wao bwana Djigui Diarra. Tunajua kwamba kwa Diarra hakucheza wala Pacome hakucheza mechi ambayo ya kwanza walicheza Yanga, lakini kiukweli kwa siku ya kesho bwana tunatarajia Yanga kuona full mkoko, na hii sio kwa sababu tu Yanga wanataka kombe, hapana, ila tu ni vile wanahitaji heshima, kwa sababu wanajua wakiwapanga wale wachezaji ambao waliwapanga kwenye mechi ya kwanza, basi huenda wasipate matokeo na wakafungwa. Vile vile pia kwa Azam bwana, bila kumsahau Faisal Salum Fei Toto, vile vile bwana Azam wana wachezaji wengi sana ambao ni wakubwa na ni wazuri. Kwa hiyo kuna Zidane Sereri na wachezaji wengine wengine kama hao. Kwa hiyo tunasubiria tuone kitu gani kitatokea, lakini vile vile bwana nisikufiche, hii mechi itakuja kuwa ama itakwenda kuwa mechi ngumu sana kwa upande wa Yanga, kwa sababu bwana Azam hapendi kuwa teja mara mbili mbili au mara tatu. Lakini pia tunajua sasa hivi bwana fomu ya Yanga sio ukali kiasi hicho kama ilivyokuwa Yanga kina Aziz Ki. So tunategemea bwana siku ya kesho tuone mechi moja ambayo ni kali sana, na mshindi wa kesho yoyote yule ndo atakayecheza fainali na mshindi wakati ya mechi ya Mlandege pamoja na Simba. Lakini watu wanasema bwana kuna utani utani unaendelea kwamba kwa huenda mmoja wapo asicheze na mwenzie. Mfano Yanga kesho huenda akajifungisha kusudi ama akaachia ili asikutane na Simba, na vile vile kama Yanga akipita basi Simba ataachia afungwe na Mlandege ili asikutane na Yanga. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama hujajiunga na familia hii bwana, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo. See you till next time familia.